Hiki ni kipindi cha ukingoni. Timu ya Leopard kutoka Indiana wanaanza kupanga kikosi pamoja na timu ya Georgia, wanaandaa vipengele. Haya sasa, kwa upande wa pili timu ya Georgia nao wanaandaa kikosi kwa ajili ya kuandaa vipenge. Na rekodi tu baba.
Rekodi, unatuoja au unarekodi?
Hakuna na rekodi tu. Wanaandaa vipenge timu ya Georgia.
Malizia.
Fulani huyu.
Fulani
Bofu huyo. Wanaandaa kipenge. Hebu tusubiri mshuhudie. Anayesema hapa ni atakunuse mbete shisombe yonu abishilimanga. Twende twende. Upande wa pili. Upande wa pili. Tangalia mashabiki wote wamekimbia kwa hali ya hewa ya mvua. Tusubiri sasa kitakachotokea. Hiki ni kosi ambacho kilichochaguliwa kupiga penalty na timu ya Leopard. Timu ya Leopard hapa Indianapolis ndio kikosi ambacho kimechaguliwa kupiga penalty. Pale pale refari bado anaandaa ukurasa wake wa firimbi, ajua anapangaje mambo. Timu ya Fizi ya Georgia bado nayo inaanza kupanga vikosi kwa ajili ya kupiga penalty. Kipenge hichi dala 1500 ni lazima kiende huku. Ndo vipenge ndo waliochaguliwa kupiga penalty. Bado kocha anajiandaa kwa ajili ya kuandaa penalty, tujue watakaochukua ushindi ni wakina nani. Hebu basi ngoja tushuhudie, mpenzi mtazamaji, nasubiri kocha atasemaje leo. Nasubiri kocha wa timu zote mbili watasemaje kwa hizi dala 600, dala 600. Je, zitaenda upande gani? Basi poa, kikosi cha FC Fizi kutoka Georgia hiki hapa. Kikosi kimekamilika. Kikosi kimekamilika. Kikosi kimekamilika. Bado refari anaongea na magolikipa wote wawili wa timu zote mbili. Anawaambia kwamba ni lazima mstari mufate ilivyo. Hivyo mpira umepangwa ukingoni. Mpira umepangwa ukingoni. Mpira umepangwa ukingoni. Golikipa wa Georgia wa FC Fizi bado anaonekana. Konde Boy. Hapa tuko na golikipa wa Indiana. Mkiwa cha Leopard, FC Leopard bado anajipanga kudaka vipenge. Basi hivyo mpira umepangwa. Refa bado anawaambia fateni mstari, fateni mstari, maana hatutaki ulilishi. Hapo pamejipanga mchezaji ambaye anaitwa Bushir. Anapiga, anajiandaa. Anajiandaa salama kwa kupiga kipenga. Ametoboa. Ametoboa mwamba. Ametoboa mwamba. Amewafungulia. Basi hivyo pale Georgia kumetoka mchezaji ambaye ana namba, anajiandaa naye. Anajiandaa kabisa. Salama. Salama. Ametoboa mwamba. Ametoboa mwamba. Mchezaji wa Georgia number 4. Mchezaji wa Georgia number 4 ametoboa mwamba. Ametoboa mwamba. Wako 2-2 mchezaji, ndugu mtazamaji. Basi namba 14 na amejipanga wa upande wa Leopard. Wa upande wa Leopard na anajitenga sasa kupiga penalty. Na anajitenga. Anajitenga, anapiga, anapiga. Ametoboa mwamba. Ametoboa mwamba. Mchezaji ambaye anaitwa Uredi namba 14 ametoboa mwamba. Shukrani sana. Upande wa Georgia kuna kuja mchezaji ambaye anajulikana kwa jina la Side Boy. Anajulikana kwa jina la Side, ananyoma mpira. Ananyoma mpira. Amejitenga, amejitenga. Amejitenga, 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 amejitenga. Ametoboa nyavu. Ametoboa nyavu. Wote wako sawa sawa, ndugu mtazamaji.
Hatujaona mpinzani. Ndugu mtazamaji, hatujaona mpinzani. Basi pamejitenga mchezaji mwingine wa FC Leopard namba 6, namba 16 anaitwa Omari. Anajiandaa na toa nyavuni. Ametoboa goli lake na kuja na soa kilwa. Ametoboa nyavu. Ametoboa nyavu. Ametoboa nyavu. Ametoboa nyavu. Pale upande wa Joja kumejitoa mchezaji mwingine ambaye ni nambari 2. Abe anajitenga. Anajitenga na goli. Anajitenga na goli na kusema ni lazima kitu kiwe ndani. Amejitenga. Namba 2 kutoka Joja. Tazama ko 2 kwa 2. Amepiga, imedakwa na kipa. Amepigwa, imedakwa. Namba 2 wa Joja amekosa. Amewafelisha wenzake. Namba 2 wa Joja. Basi ndugu mtazamaji, mpira ni hivyo. Watu wa Joja wanazidi kumbembeleza, bado mpira umewageukia. Hiyo pesa kweli inaanza kwenda upande mwingine. Basi upande wa pili amejitenga. Namba 1, namba 11, na amejitenga kwa kupambana. Na amejitenga kwa kupambana. Hivyo subiri uone. Subiri, amejisogeza, amepiga, amekosa. Amekosa. Amewaangusha wenzake. Amekosa. Mchezaji namba nani? Amekosa. Namba 11 amekosa. Wote wamekosa. Wote wamekosa. Wote wamekosa. Usilie, usilie. Hivyo upande mwingine wa Joja kumejitenga namba 10 na amejitoa kwa kupiga penalty na kusema penalty itakuwa takatifu. Bado anaandaa vingine, sijui kama anapiga vinini nini, unaelewa ndani ya mpira, si unaona vile? Amejitenga, amejitenga namba 10, amejitenga, amejitenga, amejitenga. Ameshindwa, amekosa, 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 amekosa mpira, amekosa. Golikipa ameidaka, amepiga ndani ya poto na golikipa kadaka. Imegonga ndani ya mwamba na golikipa kadaka. Nasubiri maamuzi kutoka kwa refari. Nasubiri maamuzi kutoka kwa refari. Huyu ndiye aliyepiga, aliyetoboa shavu ni Kabwambwa. Hatujajua kwamba kweli ni goli au vipi. Bado ubishi unaendelea. Nasubiri maamuzi kutoka kwa refari. Tunasubiri maamuzi. Tunasubiri maamuzi. Watu wanaanza lalamika, video ioneshwe. Kwa hiyo hivyo inataka kuoneshwa kwamba wamepiga hii goli kweli, watu wa Fizi wametoboa shavu, lakini tunasubiri maamuzi kutoka kwa refari. Basi hivyo refari ndio muamuzi. Basi hapa manager anasema kwamba hawajatoboa.
Yeah, hawajatoboa, hawajatoboa.
Hawajatoboa. Basi tunasubiri maamuzi kutoka kwa refari. Nasubiri maamuzi kutoka kwa refari, maana kuna vyombo vya kamera ambavyo vimerekodi ambavyo vinasema kwamba ni penalty. Nasubiri maamuzi kutoka kwa kocha, kwa refa. Refa bado anafanya uamuzi. Nasubiri maamuzi. Nasubiri maamuzi. Nasubiri maamuzi.
Refa amu. Good. Take. Oh.
Refa amesema kwamba wameshinda. Wameshinda. Kwa hiyo namba 10 ameshinda. Namba 10 ameshinda. Ile goli limekubaliwa. Hivyo jiandae tena namba 10 mwingine wa kutoka upande wa Leopard anajiandaa kupiga. Umemfurahia goli. Anajiandaa. Namba 10 anajiandaa kutoboa shavu. Anajiandaa. Amelitoboa shavu. Amelitoboa shavu. Amelitoboa shavu. Wote wanashindwa. Amelitoboa shavu. Aliyetoboa ni huyo. Pande mwingine wa Joja kunatokea namba 5 na ametokea anajitenga kabisa na goli, lakini ikionesha humu ndani anashikilia. Anashikilia, lakini hatujui anashikilia nini. Kwa huu upande hatujui kama anashikilia nini, hatujui. Basi anajitenga sasa na goli. Anajitenga, bado hajatikisika. Tunasubiri maamuzi. Anajitenga, anajitenga, anajitenga. Ametoboa shavu. Ametoboa shavu. Amelitoboa. Amelitoboa shavu.
Amelitoboa shavu. Amelitoboa shavu.
Akili.
Namba 15 wa timu ya Fizi Georgia amelitoboa shavu na kusema kwamba mpira ni akili. Mpira sio kusema. Mpira ale boenge. Mpira taleli tenda tenda. Sawa sawa. Tunaenda upande wa pili. Pamejitenga mchezaji ambaye anaitwa Sato. Anajitenga mbali na goli na kuonesha kwamba ishara ya kudharau. Basi hivyo jiandaeni muone mchezaji mkubwa kutoka Bilombe ambavyo atapiga.
West, please.
Amejitenga na amejitenga.
West, please.
Amejitenga.
West, please.
Amejitenga. Amejitenga. Amejitenga na mpira. Akisubiri. Akisubiri. Akisubiri mchezo. Akisubiri refari aamue maamuzi. Sato mwenye vitu vyake. Watu wote wanamtegemea, tegemezi. Tegemezi la timu. Tunasubiri atuoneshe mambo. Tunasubiri atuoneshe mambo. Yeye anaonekana kwamba anapupa na kusema kwamba mpira huu yeye anapiga tu.
Manager.
Refari kula anajitenga. Refari kula anajitenga. Refari kula anajitenga. Sato naye anajitenga. Anajiandaa. Anajiandaa. Dogo ameenda. Sato amepiga. Sato amepika. Sato amepiga hadi nimeshindwa kusema, akamwambia kwamba fuck. Mtoto anasema kwamba watoto hawa.
Manager.
Meneja akasema kwamba hili lazima.
Tutawafunga. Yeah.
Basi mchezaji mwingine kutoka Georgia, hatujui anavalia namba gani, bado anapanga mpira, wanamsaidia, inaonekana kwamba anatetemeka na mpira. Namba 7 anajipanga kama Cristiano Ronaldo. Hebu tushuhudie, hebu tushuhudie, hebu tushuhudie. Amemhamisha golikipa, amemhamisha golikipa. Amesema mpira ni akili, amesema mpira ni akili. Mchezaji yule ambaye anaitwa Mbete amepiga goli hilo na kusema mpira ni akili. Basi tushuhudie mpira, labda unakuwa moto, unakuwa na changamoto nyingi. Timu zote ni mashupavu, timu zote wanajua kupiga penalty, hivyo ni vigumu sana kutupea, hivyo ni vigumu sana kutupea yupi bora zaidi, na tupea vigumu sana. Wote ni wangangari, wote ni mashapavu, ni mashupavu, wana nusu kipa ashike, nusu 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 nusu. Golikipa amejitenga na aliyefunga ni nani? Yule namba yule pale. Wametangaza ushindi, bado hawajatangaza ushindi, bado hatujapata mshindi nani, bado hatujapata mshindi nani. Timu zote mbili zinajitenga, timu zote mbili zinajitenga. Pale kumekuja kwa timu ya Georgia FC Fizi kumetokea namba 6, amejitenga tena na mpira, amejitenga tena na mpira, amejitenga tena na mpira.
Ono bwana otwa. Aotwa.
Tunasubiri kusubiri tuangalie, tunasubiri tuangalie. Amepiga, amelitoboa, amelitoboa, amelitoboa shavu, amelitoboa shavu. Wengine na kusema kwamba mpira ni akili. Amelitoboa, amelitoboa. Pande wa pili kumetokea namba 15, naye anajitenga na boli, naye anajitenga na mpira, naye anajitenga huku wakiwa wanashangilia na kumshangilia golikipa tu kwamba atashika mpira. Basi hivyo tunajitenga, tunaangalia, amepiga goli nzuri, goli moja matatari, goli moja mashaka. Amepiga goli la ajabu, namba 15 amelipiga kabisa, amelipiga. Watu wote wameshangaa na kusema kwamba amewapongeza na kusema hapa hakuna mshindi. Golikipa hapa anabaki tu na waza, anasema kwamba nani next? Bwana, nashindwa kubamba mpira leo. Mungu wangu, nimelala wapi leo? Nimelala wapi?
Kocha.
Basi kule upande wa pili wa FC Fizi kumejitenga tena mchezaji mwingine ambaye anavalia namba 20. Refa akasema haujapanga mpira fresh, unataka uibie? Subiri tupige. Hapo ndo mara yako ya mwisho. Piga mpira salama. Refa anapuliza kipenge. Refa anapuliza kipenge. Refa anapuliza kipenge. Ah, jamaa ametoboa shavu. Jamaa ametoboa shavu. Katika makipa akujaonekana ng'ang'ari ambaye anachukulia kushika kabisa hata penalty. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hii game imekuwa sana upande wa golikipa, wanashindwa sana kudaka. Hapa upande wa pili pamejitenga mchezaji namba 5 ambaye anavalia jezi namba 5 kutoka FC Kivu, kutoka FC Leopard. Imebambwa. Amewaangusha wenzake. Imebambwa. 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 Hapa watu unashangilia timu ya Georgia kwa kushinda. Bado hawajashinda, lakini wanashangilia golikipa machachari kwa kudaka. Basi hivyo wameshindwa, huku Leopard wameshindwa wawili, Georgia wameshindwa mmoja. Kwa hiyo golikipa aliye daka ni huyu hapa anachukua tunzo, watu wote wanamfurahia, wanamsherekea. Asante sana. Asante sana. Huku bado anaendelea kujitenga. Huku bado anasema acha nipige na hiyo mpira. Hapana, nipendelea ile. Lakini refari pale alikataa, akasema kwamba piga hiyo hiyo ambayo imekutaniwa. Hivyo sasa huyu akipiga hapa itakuwa inashinda Indianapolis, timu ya Leopard mabao. Huyo sasa timu ya Indianapolis iko huku inamuomba Mungu washindwe. Inamuomba Mungu washindwe. Mchezaji huyu namba 3 kutoka upande wa Leopard Georgia anajitenga sana na goli. Anajitenga. Anajitenga sana na goli. Kule goalkeeper bado wanajipanga, wanaonesha mauchao. Naona bado wanafanya machachari. Naona bado wanafanya machachari. Hapo wakimsherekea huyu anajitenga, refari ameshapuliza kipenge. Tunasubiri sasa neno kutoka kwake. Tunasubiri, tunasubiri, ameshindwa. Amewaangusha wenzake. Wote wameshindwa. Amewaangusha wenzake. Amewaangusha wenzake. Lakini wamezidi kumpongeza na kusema kwamba hongera sana. Timu ya Indiana bado inafurahia. Yaani wengine wanasema kwamba wametia kile kikopo na kusababisha kwamba huyu jamaa kukosa. Hivyo refari ameona wote wako drone drone. Inabidi sasa achukue sasa makapteni awaongezee idadi la watu. Makapteni achukue aongezee idadi la watu. Refari anashindwa juu afanye nini? Wote wako 0-0. Wote wanafungana, wakishindwa wanashindwa wote. Wakishindwa wanashindwa. Hapo wamechukulia maamuzi ya kusema kwamba golikipa kwenye golikipa, kila mmoja hivyo atajitenga kwa ajili ya kupiga penalty. Golikipa wa Leopard anajitenga. Golikipa wa Leopard anajitenga kwa ajili ya kupiga goli. Amepiga goli moja mashashari. Amepiga goli moja matata. Amepiga goli moja mangangari. Golikipa wa FC Leopard. Basi tunasubiri golikipa wa timu ya FC Fizi kutoka Atlanta, Georgia, ambaye inayejulikana kwa jina la Gapawa. Tunasubiri. Tunasubiri. Amejitenga, ametenga, imedakwa. Imedakwa. Wametangaza ushindi. Imedakwa. Wametangaza ushindi watu wa Leopard. Refari amejije akasema kwamba mpira kwisha. Mpira kwisha. Kwa hiyo wanasubiri sasa mkwanja utokee. Lakini aliyeangusha timu na aliyeangusha watoto ni huyu goalkeeper. Amepiga mawazo finyo. Amepiga mpira ndivyo sivyo. Hapa kocha bado anajadili, anasema kwamba da, Mkwanja huu wa 100, kocha anafurahi wa kutoka FC Leopard amefurahia na kumnyanyua golikipa ambaye aliyewapea ushindi, wamenyanyua na kufurahia sana, wakasema kwamba umetutoa aibu mtoto wetu, umetoa aibu. Basi timu ya Leopard inazidi kufurahi, wanasubiri sasa wakocha kwa wakocha waelewane. Wanasubiri sasa wakocha kwa wakocha sasa waelewane, mkwanja utatolewaje, 600 huku 600 huku au vipi? Au je timu ya Leopard inapewa ushindi au vipi? Basi hivyo mashabiki wote wanajaa. Mashabiki wote wa Leopard wanajaa. Wote wanajaa. Wote wanaonekana. Wote wanaonekana.
Sina neno la kuongea, furaha tu. Kwa nini? Tumeshinda.
Angalia. Angalia. Basi hapo ndugu mtazamaji, najua unafuatilia kipindi hichi cha Jmo Music TV. Tunazidi kuwapea vitu vikali, vitu vinono, zidi kuwapata. Wanasema kwamba aliandaliwa kupeana pesa amekimbia. Hivyo kwa swala la pesa hapa utata umetokea ndani ya Leopard Indianapolis. Asante sana kwa kufuatilia Jmo News, asante sana kwa kufuatilia JBA News TV. Tutaendelea kwa pamoja, tunaelimisha. Asante sana.